Yo, what's up everybody? Oga the top. Diana B nimeona amerecruit students. Wanafunzi wanajifunza. Mwanafunzi wa kwanza wa Diana B anaitwa Mama Champe. Siku zombo, siku zombo, the Mzizas watu wa mine. Mama Champe ameanza kulialia. Ah, iko sawa, iko sawa. Sasa unajua sasa Mama Champe analia kighetto sasa. Alafu Diana sasa analia sahi kibuji. Oh my God! For me! Mama Champe sasa hiyo for me baada haijakam. Sasa ni Baba Champion. Nimeona hiyo ingine amesurprise hiyo sasa kapiga magoti na nduru. Iko sawa Mziza, endelea na roho hiyo hiyo baba. Take care of your family my G. Vile inafaa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Oga Obinna ambaye ameenda mbele na kureact jinsi ambavyo Mama Champe mkewe Moje Sheriff wanaofahamika kama Mziza Family ambavyo alienda mbele na kureact after mumewe Moje Sheriff kwenda mbele na kumsurprise na bonge la surprise pale with a brand new house. Na kama mjuavyo, Moje Sheriff ana umri wa miaka 20 na girlfriend wa kwake ako na umri wa miaka 19. Na hiki ni kitendo kizuri sana kuona this young couple wameweza ku manage na kuweza kununua nyumba jipya pale na kuweza kuonyesha ishara ya mapenzi ya kwao, na kitu ambacho kiliweza kufanya Oga Obinna kuweza kureact na jinsi ambavyo mkewe Moje Sheriff aliweza kuwa overwhelmed with emotion hadi ikamfanya akalia, ni kwamba Oga Obinna aliweza kunotice kwamba huyu mwanadada jinsi ambavyo alikuwa akionyesha furaha kwake alikuwa akilia kighetto, na akaenda mbele na kusema kwamba ni vyema kabisa anajaribu kucopy jinsi ambavyo Diana Marua huwa ana react wakati ambapo anazawadiwa na mumewe Bahati. Of late tumeweza kuona kwamba Diana Marua amepewa gifts motomoto pale na Bahati, gift from number 1 up to number 8, na number 8 ilikuwa hivi tu juzi alipewa Mercedes G Wagon, na jinsi ambavyo Diana Marua amekuwa akireact inafanya hadi analia na kutokwa na emotion. Na kuna video ambayo hapo awali Oga Obinna aliweza kuishare a few days ago pale ambapo alidokeza kwamba jinsi ambavyo Diana Marua huwa na react na kulia huwa anaonyesha appreciation sana kwake Bahati na kumfanya yeye kuweza kuwork more hard na kumpa gifts kalikali. Na tukirudi kwa upande wa The Mziza Family, hawa ni young couple ambao wanajituma na wameanza kufanya vyema kabisa na wataenda far, na waliweza kushikwa mkono few months ago na Oga Obinna ambaye aliweza kunotice hawa young couple jinsi ambavyo walikuwa wakistruggle, na ikabidi akawapa platform na wakaweza kujulikana. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumzawadi Moje Sheriff viatu pale katika show yake pale ya Obinna Show Live, na hiki kitendo cha hii this young family kuweza ku achieve that milestone within a short time, na as long as ukiangalia wako young couple pale, it's a great gesture ambayo ina prove that their bond is built on love, dreams and unwavering support. Guys, what's your comment about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa ni kiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.